Naam, na bila shaka basi juhudi hizo zitafanikiwa. Na tukiwa bado tuko hapo Kenya, matumizi ya pikipiki ya magurudumu matatu maarufu kama tuktuk au bajaji huko Mombasa yanazidi kuongezeka, huku vijana wakidai yanawasaidia kupata ajira. Lakini wadau wengine wanahisi mfumo huo wa usafiri una matatizo mengi zaidi ya faida. Amina Chombo amefuatilia kwa karibu kuhusiana na hili na hapa anakuja na taarifa zaidi.
Usafiri wa pikipiki za magurudumu matatu ukipenda tuktuk ni maarufu Kenya. Mji wa Mombasa, usafiri wa pikipiki hizi unapendelewa sana na wenyeji. Wepesi wa kusafirisha abiria kutoka kituo kimoja hadi kingine, maeneo kusikofika magari ya uchukuzi wa umma umechangia ukuaji wa sekta hiyo. Pamoja na mpiga picha wa VOA, tunampata Mama Winfred Ndunge akiwa kazini. Yeye amehudumu kwa miaka 4 tangu alipompoteza mumewe. Kupitia kazi hii, watoto wake wawili wana maisha ya wastani.
Mimi kusema kweli hakuna kitu nishawaisomea, lakini sasa ilikuja akili ya niingie hii ya tuktuk nitafutie watoto. Kipindi kile nilipoachwa, ikawa sasa sina namna ingine, nikawa niko kwa biashara ya kuuza nguo, ikawa kama wakati ya Christmas ndio naona nguo zinatembea. Lakini sasa akili ingine ikaja wakati nikiwa kwa hiyo biashara, nikaenda driving, nikajifundisha gari, ndio akili ikaja acha niingie kwa tuktuk.
Zaidi ya watu 100,000 hapa Mombasa wanategemea sekta hii kwa njia moja au nyingine, japo pikipiki hizi sasa zinatumika kote nchini. Ingawa hivyo, uchukuzi huu umekosolewa na wadau wa utalii na wenzao wa matatu ama ukipenda daladala kwa kusababisha msongamano mjini.
Kwa hakika tukutuku hazijakuwa mingi kwa sababu demand ndio iko. Wakati hiyo demand ya tukutuku itapungua, yenyewe itajiregulate. Mimi sioni kwa nini tukutuku ziondolewe, ziendelee kuongezwa ili wa vijana wapate kazi.
Kutokana na umaarufu wa tuktuk, kampuni za mtandao za uchukuzi wa teksi sasa zinawasajili wenye tuktuku kuwafikia wateja zaidi, japo baadhi yao wanalalamika malipo duni.
Iko na faida kwa mtu ambaye kwa tukutuku hataki kusunguka.
Mwezi Novemba, Wakenya walitegemea uchukuzi wa tuktuku wakati wa mgomo wa magari ya uchukuzi, wakilalamikia utekelezwaji wa sheria kali za uchukuzi. Kuleta nidhamu katika uchukuzi wa umma nchini, serikali ya Kenya inanuia kufanya msako katika mfumo huo wa usafiri kuanzia Januari.
Naam, usafiri wa tuktuku katika kaunti ya Mombasa na Kenya nzima kwa jumla ni usafiri ambao umeshamiri hasa katikati mwa mji huu. Zaidi ya tuktuku 8,000 zikifanya kazi katika mji huu wa Mombasa. Amina Chombo, VOA Mombasa.